Kakumbuka iliandikwa ya kwamba haya yote yatatokea kisha Kristo anafanya nini? Anarudi. Watu wakaamshwa kutoka kwenye usingizi. Giza hilo lilifanyika May 19th, 1780. 1780. Ya kwanza ni 1755, hii ni 1780. Mungu akaonyesha ulimwengu mzima his power, na hilo likawaken watu kutoka kwenye usingizi. Sister White anasema, when the Savior pointed out to his followers the signs of his return, he foretold the state of backsliding that would exist just prior to his second advent. So it means history itajirepeat. Tuko pamoja? Kutakuwa na backsliding ya wa Kristo, si ndio? There would be, as in the days of Noah, the activity zenye zilisemwa pale, there will be buying and selling, giving in marriage, building and planting. Si ndio? Saizi the entire world watu wana focus kwa kufanya nini? Wanataka kukuwa na real estate, si ndio? They are striving to get richer than they are. Richer than they are. Kuna mtu, yani it means kwao wako na amani na utulivu moyoni, hawaoni the storm that is coming very soon. So to them the world is just running smoothly and normally. So kama wewe unateseka ama hauna, wewe ni maskini, they don't feel the pinch, unaona? Wao they are striving, we pia ustruggle na huko kwenye huko. Kama hautakuwa na akili ya kwamba Kristo anarudi, we pia utaanza kujiingiza kwa mambo kama hizo, si ndio? Yes. So tusilale, tukeshe, tukiomba, tukifunga, ili Mungu aweze kutusaidia nasi tusiweze kuangamia, bali sote tuweze kufikia uzima wa milele. Sasa ni kwamba wewe na mimi tunafaa kupreach the second coming of Jesus Christ, na tunafaa kuhubiri ya kwamba watu wawe tayari, and that the soon coming of Jesus Christ is at hand. When something is at hand, inamaanisha iko mbali, iko karibu, si ndio? Yeah, when something is at hand, even at the doors, it means that at any given time, Christ might come. Si ndio? Yes. So, tusikuwe na like, oh, so Sunday law haijatangazwa bado Sunday law ikitangazwa ndio unataka ukuwe na kujitahidi uweze kujiandaandaa, si ndio? Sunday law ikitangazwa? No ama yes? At the time of Christ's first advent, the priests and scribes of the holy city, to whom were instructed, ati nani? The priests and the scribes, makuhani na waandishi of the holy city. What is the name of that holy city? What is the name of that holy city? Hey, mbona mnaogopa kusema? Walikuwa instructed the oracles of God. They might have discerned the signs of the times and proclaimed the coming of the promised one. The prophecies ambazo walikuwa nazo, walikuwa na the scrolls ambazo ziliindicatiwa kwa Micah chapter 5 and 2 and also the book of Joel.
So these priests and the scribes, were they studying the prophecies? Wacha nirudi kwa hilo. Waandishi na makuhani walikuwa wana study the prophecies. Walikuwa wana nini? Walikuwa? Mumejam. Hamtaki kujibu maswali. The priests and the scribes ambazo walikuwa, the oracle of God were instructed to them. They were to preach of the coming Christ because they had the scrolls and they were studying the prophecies. They knew that the time for Jesus to be born or the Messiah to be born was at hand. No. Okay. Wacha tusonge mbele, hiyo inaweza leta controversy. With profound and reverent interest, the elders of Israel should have been studying the place, the time.